Gentlemen, hit them up with this one.
Tajiri namba moja ulimwenguni Elon Musk, according to CNN, ameweza kuweka wazi kwamba atakapokabidhiwa mamlaka rasmi ya umiliki na kwa CEO wa mtandao wa Twitter, basi atairejesha akaunti ya aliyekuwa rais wa nchini Marekani Donald Trump, ambaye tangu mwaka jana mwezi Januari alisimamishwa kutumia mtandao huo, na hii ni kutokana tu maandamano ambayo yalifanywa na wananchi ambao wanamsupport Donald Trump kwa nchini Marekani mwaka jana Januari 6. So katika kipindi hicho alikuwa akiutumia mtandao wa Twitter ambao by then alikuwa na wafuasi takriban milioni 80 kama sehemu tu ya kutoa maneno makali ambayo yaliwafanya watu ambao wanamuunga mkono ku react. Elon Musk amesema kwa sasa yeye sio mmiliki wa Twitter, ila wapo katika mipango ya mwisho kuweza kukamilisha kila kitu na yeye kuwa mmiliki rasmi, na mara baada ya hapo hilo atalifanyia kazi, na kusema kitendo ambacho alifanyiwa Rais Donald Trump kuzuiliwa kutumia mtandao wa Twitter lilikuwa ni kosa kubwa sana, ni kitu ambacho walikosea. Ukumbuke licha ya tajiri huyu Elon Musk kutangazwa kwamba ameununua mtandao wa Twitter kwa takriban dola bilioni 44, Rais Donald Trump alisema kwamba hawezi kamwe kurejea kutumia mtandao huo, na kwa sasa ameweka nguvu kubwa sana kwenye mtandao wake wa Truth ambao anategemea utakuwa ni mpinzani mkubwa sana wa mtandao wa Twitter, na kusema kwamba anamheshimu sana Elon Musk lakini hatorejea kutumia mtandao huo. Hii hapa ni SNS Mini Gen.